Naam, natumaini uko mzima wa afya kama tulivyoachana wakati uliopita, na leo ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kupata stori yetu The Energy Buss, na leo ikiwa ni sehemu ya pili. Tukianza na sehemu tulipoishia ni kwamba pale George ambapo ameenda kuipeleka gari yake garage, na fundi baada ya kumwambia kuna habari mbili ambayo mbaya na nzuri, ipi nianze nayo? Basi fundi akamwambia George, habari njema ni kwamba tairi yako imeharibika na haijasababisha madhara yoyote kwenye rimu, lakini habari mbaya ni wakati huo, wakati anaongelea kuhusiana na habari nzuri ambayo imesababisha betri, basi akasema niambie, najua ni tairi tu peke yake ndio limesababisha mimi mpaka nimekuja hapa, kwa hiyo sioni ajabu ya hiyo. Akasema habari mbaya ni kwamba baada narekebisha tairi yako nikakumbuka kuangalia manyo ya gari yako, nikagundua kwamba kuna kitu kingine nitakiwa nikiangalie zaidi, ambapo nikaangalia upande wa breki nikakuta kwamba zimebaki kidogo sana kuharibika, na hivyo muda wowote ule na saa yoyote zingeweza kuharibika kabisa, na ingekukuta na sehemu mbaya, huenda ungegonga ukuta au ungegonga kitu kingine chochote. George alishangaa sana kwa sababu George ni mtu wa kupaniki. Kashangaa sana akasema inawezekanaje hii, na wakati mimi ni tairi tu ndio imesababisha haya yote. Lakini pia alikumbuka kwamba ameshawahi kuona tangazo la design hiyo kuhusiana na matatizo ya aina ya gari yake, kwamba na tatizo hilo kwamba breki nazo huwa zinaharibika mara kwa mara. Kwa hiyo habari mbaya ikazidi kuendelea kutoka kwa fundi, akamwambia hapa, habari mbaya zaidi ni kwamba kifaa hicho mpaka kije kitatumia muda kama wiki mbili. Kwa hiyo lazima uiache gari yako hapa ili tuweze kuagiza vifaa hivi. George akapaniki kwa sababu kwa nini niache gari yangu kwa wiki mbili? Basi akaendelea kupayuka pale kwa kuwa alikuwa na namna, ikabidi akubali na akaanza kufikiria kwamba hapa nimpigie mke wangu aje anichukue. Akaona hapa sihitaji kuongea na mtu yoyote yule, hata na mke wangu na nini, kwa sababu mawazo yakiwa yamembana kweli. Akaamua kutembea. Na siku ya leo hakika George ndo siku ambayo alitembea kupita siku zote kwa kipindi cha muda mrefu sana hapo nyuma. Basi ikabidi aanze kutembea mdogo mdogo, huku mawazo mengi yakimjaa kichwani mwake na yakiwa anajirudia rudia kuhusiana na yule dereva wa gari wa basi. Lakini pia alikumbuka kuhusiana na mgogoro wa ndoa yake. Alikumbuka mgogoro wa ndoa yake na mke wake. Basi akajikuta anatembea hadi usiku, na ndipo mawazo akamzidi, akaanza kupayukia anga na kuanza kuambia, jamani, hey mbingu, naomba mnisaidie, kwa nini matatizo yananikuta mimi peke yangu tu? Kazini majanga, nyumbani majanga, na hivyo gari tena ndo sina sasa hivi mpaka wiki mbili hivi, nitaishije mimi kwa muda huu wote? Alikumbuka mengi sana, huku akiwa anawaza kwamba hapa niwahi kwenda nyumbani nikasome kitabu cha watoto, kwa sababu ndo kitu ambacho alikuwa anakipenda pekee katika nyumba yake. Basi Akawa anatembea huko anaharakisha, lakini akajikuta amesimama baada ya kufikiri kwamba hivi kwa nini nilipokuwa kazini kwa mara ya kwanza nilikuwa na furaha sana na nilikuwa naonekana mimi ndio kila kitu, lakini kwa nini leo hii mambo yamekuja kubadilika? Wafanyakazi wenzangu wote wananiona mimi sio, mke wangu naye ndo vile, watoto hatuna uelewano, wakati ndoto yangu mimi ni kufanya familia yangu iwe bora, na ndio maana nimewapeleka hata shule nzuri kabisa hapa kijijini. Basi ikabidi ajongee mpaka nyumbani. Akafika na akalala bila kuongea na mtu yoyote. Asubuhi ilipofika akaamka, akawa anajiandaa kwenda kazini. Mke wake akamwambia, basi nikuwaishe leo kwa sababu leo niko free, nikuwaishe kazini. George akasema, asante, nitaenda tu mwenyewe kwa sababu nimegundua hata kwenda kwa basi sio mbaya sana, hasa hasa yule dereva sio mbaya. Basi mke wake akataka kujua dereva kuna nini, kuna wewe dereva? Akamwambia ni stori ndefu, nitakwambia baadaye. Basi akachukua laba yake akavaa. Wakati anakaza akajikuta kwamba da, mbona imeanza kukaza, imefungwa fungwa vibaya mno. Akagundua kwamba viatu vyake vilichezewa na watoto. Basi akapata hasira, akachukua kiatu akakitupa ukutani. Wakati amekitupa ukutani, akakumbuka maneno ya Joy, akamwambia kwamba utaamua mwenyewe kuchagua kitu kiwe ukaliona kama ni tatizo, au ukachukua tatizo hilo ukawa ni sehemu yako ya kujifunza. Basi akaenda taratibu, akakirudia kiatu chake, akaanza kukifungua na kukifunga upya. Wakati huo anakifunga na kufungua, akakumbuka maneno ya bosi wake kule ambaye anampenda sana George. Akisema, George, unajua nakupenda sana, lakini kwa tatizo hili nitashindwa kukusaidia, nitakubeba hadi lini? George alimjibu, mimi sihitaji kubebwa, nahitaji kupambana. Kwa hiyo akakumbuka mengi, kisha akakumbuka tena kitu ambacho kilimuumiza ni kwamba alipoambiwa kwamba unajua George, mimi na familia pia, nasomesha watoto wangu chuo na wote wanategemea mshahara wangu na nyumba yangu iende. Kwa hiyo nikiendelea kukubeba George, inamaanisha familia yangu yote itakuja kuharibika kwa sababu yako. Basi George pale akakumbuka kwamba kumbe nahitaji nifanye kitu ili mradi niweze kuhakikisha maisha yanaenda salama. Basi akaenda mapema mpaka kituo cha basi, na siku hii George aliwahi sana mapema sana, alikuwa pale kituo cha basi kwa ajili ya kusubiria kumuona Joy. Akasubiri akasubiri, mara muda wa gari kurejea ukawa umefika. Baada ya kufika ule basi, akategemea kumuona Joy, lakini kwa bahati mbaya siku ya leo akamuona mtu mwingine ambaye ni mwanaume, na yule mwanaume ana tabasamu kama lile alilolizoea kutoka kwa Joy. Akashangaa labda ni basi nyingine, lakini kuja kuona akagundua ni basi lile lile. Basi ikabidi aingie ndani. Baada ya kuingia ndani, hakuna anayemsemesha, hakuna smile, hakuna nini, kila mtu sura mbuzi. Siku hiyo ilikuwa mbaya sana kwa George, kwani alitegemea kupata kitu kizuri kutoka kwa Joy, lakini bahati mbaya hakumuona. Basi akajikalia, safari ikaendelea. Akafika kazini, mambo yake yakaendelea kama kawaida, na ndipo akakutana siku ya pili itakiwa arudi tena, na siku hii alikutana na Joy. Lakini wakati anafika njiani, kabla anataka kuendelea katika kituo cha basi, akakuta mzee mmoja anashuka kwenye lile basi na anaanza kupanic. Wewe wajinga tu nyie kwenye basi, mapumbavu. Kisha akashangaa Kuja kumwangalia mara akamuona Joy yule, basi akakimbilia haraka haraka mpaka kwenye gari. Naam. Basi nafikiri mpenzi mtazamaji wa LOLEZA TV na msikilizaji, tutaendelea tena sehemu inayofuata ambayo ni ya tatu. Kwa leo tuishie hapa. Tunaishia kwenye sehemu ambapo George amerudi tena kwenye gari na bahati nzuri leo amekutana na Joy. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hadithi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.